Mheshimiwa Dkt. Magufuli ametoa agizo hilo mara baada ya kufungua rasmi kiwanda cha kusindika matunda cha Bakhresa chenye uwezo wa kusindika tani 350 kwa siku katika kijiji cha Mwandege Mkuranga mkoani Pwani, kisha kutembelea maeneo mbalimbali ya uzalishaji.
Inawezekana hata unapata faida kidogo sana. Sasa hawa watu wa TANESCO wamezalisha matatizo hata kwa wananchi walionipigia kura mimi. Watakuja kufanya kazi hapa wakinung'unika, na si ajabu watakuchukia wewe Bakhresa, na wewe utaiendelea kuichukia serikali kwamba kwa nini hawajakuletea umeme ili uzalishe kwa faida. Na ukishazalisha kwa faida, ninajua una moyo mzuri sana, utaongeza mapato kwa hawa wafanyakazi. Kwa hiyo mbaya wetu, shetani wetu ni TANESCO. Sasa kwa sababu nilipewa urahisi kushughulikia mashetani, nataka nianze kushughulikia na huyu TANESCO. Kwa hiyo kama kuna kiongozi yoyote, kuna mtu wa TANESCO hapa mkoa atajificha, si ndio? Ndio wewe. Hakikisha umeme ndani ya miezi 2 inafika hapa. Nani? Maduru. Tena huyu mtoto wa dada yangu huyu. Sasa nitakutumbua wewe mtoto wa dada. Nasema ukweli. Ulifanya kazi nzuri Kagera. Ulifanya kazi nzuri Tanga. Ujue ninavyofuatilia. Sasa fanya kazi nzuri hapa.
Rais Dr. Magufuli licha ya kuridhishwa na uwekezaji wa kiwanda hicho na kuwasifia wafanyabiashara wanaosaidia ajira kwa Watanzania na kuchukizwa na wale wanaokwepa kodi na kumwomba Bakhresa kufanya uwekezaji kama huo katika mikoa mingine nchini, ameagiza sukari ya Bakhresa iliyoshikiliwa bandarini iachiwe, huku akimpa bure ardhi kwa kumwomba awekeze katika kilimo cha miwa na kutengeneza kiwanda cha sukari hapa nchini.
Sasa nikuombe mzee Bakhresa, mimi nikupe eneo ulime wewe mwenyewe sukari, na kama utakubali, mimi hata leo hii nafikiri kuna eneo jirani jirani na Dar es Salaam hapa lina hekta zaidi ya 10,000. Tena nakupa bure, aanze kulima sukari. Utauza sukari nyingine ya viwandani, utauza nyingine, utachukua sukari nyingine kwa ajili ya viwanda vyako na utawauzia watu wenye viwanda. Tukikubaliana hilo, mimi nitafurahi sana, kwa sababu katika shamba lile ambapo palikuwepo na wawekezaji matapeli tapeli tumeshawanyang'anya. Lakini kwa mwendo ninavyokuona wewe uko serious mzee.
Kuhusu viongozi wa nchi waliopo serikalini na waliostaafu kuhodhi mashamba makubwa bila ya kuendeleza, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amesema
wapo wana mashamba watu wengi mno, wengine walikuwa viongozi wa nchi hii, wameyahodhi tu, nyoka wamejaa mle. Mamlaka bahati nzuri chini ya sheria namba 4 na namba 5 ya mwaka 99 ya sheria ya ardhi na sheria ya vijiji, mamlaka yako kwangu, na mkono huu bado haujakatika kufuta. Kwa hiyo nitakuwa nafuta na wapa, nafuta na wapa, nafuta na wapa. Nitoe wito kwa wale waliohodhi mashamba, uwe ulikuwa kiongozi serikalini, uwe ulikuwa nani, nitasimamia sheria. Hii hivyo wakati wa kampeni, na nitatekeleza. Wakitaka wayalime ndani ya mwezi mmoja, yawe yote yamekamilika, wala hapo sitakuwa na shida na shamba la mtu. Ni lazima tuwape wawekezaji wenye nia nzuri.
Kampuni ya Bakhresa Food Product mwaka jana imelipa kodi zaidi ya shilingi bilioni 54 kutokana na mapato yake, ambapo mmoja wa wakurugenzi wa kampuni ya Bakhresa Food Product Bwana Abubakar Said Salim Bakhresa, pamoja na kuainisha changamoto wanazokabiliana nazo ikiwemo urasimu wa taasisi za kiserikali katika utekelezaji wa majukumu yao kwa kuwatoza ada kubwa wafanya biashara, mbele ya Rais amepongeza serikali ya awamu ya tano katika jitihada za kukuza uchumi na kupunguza umasikini kupitia uwekezaji wa viwanda.
Tunaamini kwa jitihada hizi basi ndoto ya kujenga Tanzania ya viwanda itafanikiwa, kwani uwekezaji wa viwanda hutegemea kwa kiasi kikubwa mazingira bora ya uwekezaji. Tunaamini jitihada za serikali yako za kuboresha miundombinu, upatikanaji wa maji na umeme kwa hakika hapa nchini kwetu utasaidia uendelezaji wa sekta hii muhimu ya viwanda.
Ninataka kukuomba kwa heshima kubwa na taadhima, hili eneo kubwa la ekari 4,000 la Mbezi lina barabara kubwa ya kutoka Mkuranga mjini kwenda Kisiju Pwani. Ulipokuja kutuomba kura hapa, watu wa Mkuranga tulikuomba barabara hii, na kuomba sana kwa heshima kubwa tena na taadhima, kwa kuwa barabara ile itakwenda kuwa ni barabara ya viwanda, ni kama kilomita 40 tu, wala hazizidi hapo. Na tena kuna bandari kubwa, na tumeshaanza mazungumzo